Amenitendea Mungu wangu, ndiyo maana napendeza, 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 ndiyo maana ninang'ara, ninang'ara kwa sababu ya Mungu.
Siku moja Bwana Yesu alialikwa kwenda harusi, akakuta watu wengi wamekaa wameishiwa divai. Ndipo Mariamu alipoambia wale watumishi waliokuwepo harusini.
Okay, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko G na kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka mji kasoro bahari, yani Morogoro. Hapa wanakwambia wao bahari hawana, ila samaki wanakula kama kawaida. Nyuma ya kamera huko Mwafrika na mimi Anko G niko hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja, bila kusahau tunasema Simamia TV 2023, Simamia Mitambo. Niko na waimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa hapa katika mji wa Morogoro. Nao watajitambulisha kwa majina yao, lakini pia nitawauliza maswali machache tu kutokana na kazi zao wanazozifanya. Na mimi nitaanza na mkono wangu wa kushoto, ajitambulishe kwa majina yake, lakini sauti ikipanda kidogo, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu ambapo hapana bahari, lakini upepo upo wa kutosha.
Ndiyo, kwa majina naitwa LB Jonas, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Leo tumekutana na Uncle G Simamia TV, wametutembelea nasi tunawakaribisha sana.
Okay, tunaendelea na upande wangu wa kulia, tuko na mwimbaji mwingine ambaye pia anaenda kujitambulisha kwa majina yake. Pengine inawezekana namfahamu au ndo mara ya kwanza kupitia Simamia TV kwa utambulisho, ndo maana tunaanza nao, ni wa muhimu sana.
Amina, Bwana apewe sifa. Naendelea kusema karibuni sana Simamia TV. Kwa majina yangu naitwa Fredrick Jonas, nimeokoka na mpenda Yesu. Ya, naabudu kanisa la TAG lango la Baraka kwa Pastor Eliudi Mahene. Karibuni sana. Nimefurahishwa na ujio wenu mpya wa Simamia TV. Nimesikia kauli mbiu mpya ya kwenu 2023 Simamia TV tamu, na mimi nasema tamu zaidi. Karibuni sana.
Asante sana, tunaendelea na kipindi chetu. Nyinyi ni waimbaji wa nyimbo za Injili na sasa hivi naamini waimbaji wa nyimbo za Injili Morogoro ni wengi sana. Nyinyi kama waimbaji wa nyimbo za Injili mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba pengine kazi zenu zinakuwa zinawafikia wahitaji wa kazi zenu, kwa maana kwamba kupitia hizo nyimbo mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba mnazifikisha kwa wahusika ambao ni jamii?
Kwa upande wa kwangu mimi binafsi, sasa hivi kuna vitu vingi sana vinafanyika kupitia kusambaza huduma yetu ya uimbaji. Moja ikiwa ni kama interview kama hizi tunazofanya kupitia TV yenu ya Simamia TV. Nyingine ikiwa ni kuziweka mitandaoni kwa maana ya YouTube channel, Boomplay, Spotify, TikTok na nyingine kadhaa. Hiyo inasaidia kuisambaza kazi yetu isambae kweli kweli. Na hiyo ni mbinu mpya ambayo inatumika kwa waimbaji wote karibia Tanzania nzima na duniani kote, kwamba unapoweka nyimbo zako mitandaoni zinafanya kusambaa na zinaingiza. Sasa hivi wanasema vijana, sasa hivi kauli mbiu vijana ambao tuko nao wanasema maokoto. Kwa hiyo inasaidia kuingiza sisi hata maokoto baadaye.
Okay.
Japo hatujaanza kuyapata, lakini tunaamini tutapata baadaye.
Kwa maana wewe tayari kwenye hizo platform za kuuza nyimbo tayari umeshaanza kuuza huko.
Naam, zinapatikana huko zote. Ukisearch tu kule, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, Boomplay, YouTube channel, unazipata tu, na mitandao mingine ambayo sihitaji, Spotify, yani mitandao ni mingi unajua sasa hivi.
Nitarudi kwako.
Yeah.
Kwako Robert Jonas, LB, upande wako unafanyaje ili kuhakikisha pengine kazi zako zinaweza kuwafikia wahusika?
Ndiyo, kama nilivyotangulia kusema, mi kazi zangu za huduma ya uimbaji zinapatikana mtandaoni kama mtandao wa YouTube channel, nje Instagram natumia LB Jonas, Facebook LB Jonas. Pia najitahidi sana kusambaza kwenye magrupu ili kila mmoja aweze kufikiwa na huduma hiyo.
Kwenye magrupu mbalimbali. Okay.
Ndiyo.
Pengine labda katika kazi zenu mnazozifanya, najua mnaweka huko kwenye platform, lakini kuna wakati mnakuwa mnahitajika kabisa labda kufanya live performance kwenye mikutano, kwenye makanisa. Labda katika ufanyaji kazi wenu mnapata hizo fursa za kuwa karibu na makanisa, lakini pia Kupewa nafasi katika mikutano ya Injili? Nikianza na wewe Frederick.
Na tunamshukuru Mungu, mara nyingi kila kazi tunazozifanya mara nyingi huwa zinapatikana mitandaoni. Mara nyingi huwa zinapatikana. Kwa mfano ukifuatilia kama mimi mitandaoni mara nyingi huwa naposti kila ninachokiweka, huwa nakiposti. Kwa hiyo unaweza kuona mimi napata sana mialiko mingi ya mikutano. Hata kama ikiwa nje ya Morogoro na ndani ya Morogoro huwa natoka. Na hiyo inasaidia kama unasema kusambaza mambo yetu ya music na nini namna gani pale inakuwa mambo yanapendeza kama hivyo. Kwa hiyo tunasema mialiko tunapata kwa wachungaji, tunaaminiwa, na hata Biblia inasema aaminie na kubatizwa ameokoka. Na hata sisi baada ya kuamini na kuaminiwa, naamini imekuwa ni fursa mojawapo ya kufunguliwa.
Na upande wako Lobe, labda wewe katika swala zima la mikutano pamoja na makanisa, nafasi hizo unazipata?
Ya kweli nafasi zinapatikana pale mtu anapotoa taarifa kwa muda mwafaka. Sio ile mtu anatoa taarifa leo na taarifa ya mkutano inatakiwa tuende kuhudumu leo, hiyo inakuwa ngumu, nakuta hata maandalizi hatujajiandaa.
Ile nyekundu kidogo alafu zingine za mbele brand pesa
Lakini mtu akitoa taarifa ndani ya muda wa siku 2, 3 au mwezi akatoa taarifa, waga tunajitahidi sana kufika.
Na pengine ili kufika ni kitu gani ambacho huwa unazingatia anayekualika akifanya kabla hujaondoka?
Eneo la mkutano kama ni lipo ndani ya uwezo wangu kufika mimi mwenyewe, waga nafika, na kama aliko ndani ya uwezo wangu waga naomba nisaidie, anichangie tu nauli, tuseme nauli, kwa maana siwezi kusema kwamba anilipe, kwa maana kazi ninayoifanya simtumikii yeye bali namtumikia Mungu.
Na okay, tunaendelea na mazungumzo. Hii ni Simamia TV moja kwa moja inakutangazia kutoka hapa katika mkoa au manispaa ya Morogoro. Kwako Bwana Frederick, changamoto gani ambazo unazipitia katika kazi yako hiyo ya uimbaji?
Na kabla hatujaendelea na changamoto, kuna vinywaji viko mbele yetu hapa. Tunaweza kidogo tukaa tunapata kidogo
Bahati nzuri nyinyi ni watumishi wa Mungu, mnaweza mkaviombea ili pengine mambo yaende vizuri.
Tuendelee. Sawa. Amina. Mtumishi anaweza kaendelea.
Tuombe. Mungu Baba, bariki vinywaji hivi, bariki mikono iliyoviandaa na mioyo inayoenda kuvipokea katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Ipo tayari kwa kutumiwa.
Mtazamaji, vinywaji mimi nichague ipi? Ngoja nichague hii hapa. Mimi haina haja hata ya glass. Mimi ni Mswahili.
Uzuri hivi havitii kizunguzungu.
Hivi sio vilevi, kwa wanaotumia glass mtatumia hizo hapo, ila mimi nitakunywa na chupa moja kwa moja.
Hivi havitii kizunguzungu.
Tunaendelea, wakati unaendelea kumimina hiyo kinywaji yako. Nilikuwa kwenye changamoto pale, ukanikatiza ukasema tupige vinywaji kwanza.
Changamoto kwenye huduma ya uimbaji sasa hivi imekuwa ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza naweza nikasema kwa upande wa sisi, changamoto ambayo ya kwanza ambayo tuko nayo kwenye upande wa sisi kwenye kurekodi sasa hivi unaweza kukuta tunakumbuka tujapata management. Nahitaji management, sijajua kwa upande wangu rafiki yangu, mara nyingi naweza kumtaga, anamtaga pacha yangu. Tumeshare baba moja anaita Jonas na mimi Jonas, kwa ni rafiki yangu ni kama pacha yangu. Changamoto ya kwanza nikasema ni upande ni uwekezaji. Sisi tunajua tunafanya kama uwekezaji kwenye gospel ili kupitia huduma yetu sisi kuna wengine wanafanyaje? Wanaokolewa. Amina. Na lingine hapo kwenye swala lingine ni upande wa maandalizi. Changamoto wakati mwingine unaweza kama unaandaa kitu ili changamoto ya pesa ukawa inakusumbua kweli kweli, na watu ukiangalia wanahitaji ya kitu kipya, wanahitaji waachie wimbo ambao ni mpya. Kwa wakati kama huu umepoa poa, kuna nyimbo zinavuja sasa hivi za mapiano na nini, lakini japo wanasema ni za kidunia, lakini sijaingilia huko sababu ni muziki. Muziki mara nyingi huwa unafanana, lakini maneno yanayotoka pale ni vitu vya tofauti.
Message.
Message.
Kwa maana hiyo kwamba wewe kama mwimbaji una uwezo wa kuachia mapiano, unaweza ukaachia sebene, unaweza ukaachia muziki wowote, ili mradi tu maneno yawe ndo yanatofautisha kwamba huu ni wa dunia na huu ni wa kufanya kazi ya Mungu.
Yeah. Naam, yani inawezekana tuwaweza kuandaa sebene, unaweza kuandaa mapiano, hata hip hop, yani mradi tu vile unavyovinena pale viwe hivi. Na tunaendelea kuomba wachungaji waendelee kupokea, sababu kila mmoja kaitwa kwa wito wa namna tofauti. Kuna mwingine kaitwa kwa kutumika kwa upande wa sebene, mwingine hip hop, mwingine yani majina ambayo tunaweza tukataja kama ya hip hop ni majina ambayo ni music inaitwa hivyo. Hata ukiingia mtandaoni, hata kwenye keyboard hivi, mimi na sababu najifunza keyboard. Kuna maneno ambayo amekuta ameandikwa mle ndani, ameandika Bongo Flava, ameandikwa hivi, lakini ni majina ambayo yanatumika tu mle kwenye vinanda ambayo ameshaandika. Kwa hiyo haina budi kuyatumia, lakini uimbaji wako unaweza kuangalia unaimba kwa namna gani ili kuwafikia watu ujumbe huu.
Tunaendelea na interview, narudi kwako Robin. Bila shaka wewe pia umesema unaziweka kazi zako kwenye mitandao na kumekuwa kuna kasumba kwamba nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili mnapoanza mnakuwa mnaanza katika hali kama ya kujitoa, lakini inapofika mmeanza kushika yale maokoto, mnakuwa mnafanya kazi kibiashara zaidi badala ya kuwa huduma. Vipi upande wako?
Kipo kinachosababisha watu wengi ionekane kwamba wanafanya huduma kwa ajili ya kutafuta maokoto, lakini sio. Mfano, angalia, unaweza ukaalikwa sehemu, unakuta una madansa wao unawatoa kwenye kazi za kwao, ukishawatoa kwenye kazi za kwao, wanaacha kazi zao wanakuja kwako. Pale watakapokuja kwako, lazima wameacha familia nyumbani, lazima waangalie jinsi ya kuwafanya ili wao wenyewe waweze kupata kitu cha kuachia familia yao.
Ndio.
Ndio. Na upande mwingine tena naweza nikasema kwamba ile ni mtazamo wa mtu kusema kwamba tumebezi kwenye nini? Kwenye maokoto. Kiufupi, neno la Mungu linasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Wakorinto na hisi kitu kama hicho, kuna sehemu nasema kwamba watu wa hekaluni watapewa riziki yao kwenye vitu vya hekalu, na watu wa madhabahu fungu lao watalipata kwenye nini? Kwenye vitu vya madhabahu. Na Waswahili wanasema kwamba kila mkulima atakula kwenye shamba lake.
Tambarare. Kwa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tutarajie utapata maokoto kupitia kazi yako ya muziki wa Injili.
Na Mungu hubariki. Ndio. Mtu akinibariki napokea, lakini siimbi ili nipate kitu anipe, ila akinipa zawadi napokea.
Okay. Tuko mwishoni kabisa mwa kipindi chetu. Naongea na Fred, lakini nitamalizia na Robert. Fred, wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, Simamia TV nakupa nafasi ya kumwambia mtazamaji ni kipi ambacho pengine unakihitaji kutoka kwake.
Naam. Okay. Jambo la kwanza nitoe shukrani kwanza nyingi kwa Simamia TV. Ni moja kati ya media ambayo inatusapoti sana, sio waimbaji ambao tunachukia na wale ambao wako level ya juu. Amina. Yaani Simamia TV sina cha kuwarudishia zaidi ya kusema asante kwa support ambayo mnatuonyesha. Mara nyingi waga mnaripoti matukio mengine mkiwa nje ya Morogoro, mkiwa nje ya Tanzania, mkiwa nje ya mkoa huu au ukumbi wa Tete Beach ambao ni maskani yetu hapa. Mara nyingi lakini mnatufikia. Kwa hiyo natoa shukrani zenu za kwanza kwenu na shukrani nyingine kwa watu wangu wa nguvu, washabiki ambao huwa wanashare, wanatufuatilia kwa kuposti nyimbo zetu na kwa kujirekodi na kwa kuposti tu pia ni mitandaoni kuonyesha ule ushirikiano. Na media kadhaa, kuna media kadhaa huwa zinatusupport. Hata sasa hivi muda huu jioni nikimaliza kipindi changu naweza nikaondoka tena kwenye media kufanya interview nyingine na media. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwenu washabiki ambao mnatusupport kwa kutuombea, pia wachungaji. Mungu wa mbinguni awabariki. Simamia TV naona mbali sana ila sijajua, lakini naona mbali sana kwa miaka ya baadaye. Muendelee tu kutumika sawa sawa na wito wenu ambao mmeitiwa kwa ajili ya Watanzania.
Shukrani sana.
Mungu awabariki.
Swali hilo hilo na aliangushia kwa Robin, atakapolijibu tutakuwa tumefunga kipindi chetu kabisa.
Ndio. Umezungumzia nini?
Kwa upande wako ni kipi ambacho unatamani kukizungumza kimfikie mtazamaji wa Simamia TV kwa manufaa ya kazi yako unayofanya?
Kikubwa tu tunajua Mungu ndiye anayefanya. Wasichoke kuendelea kufuatilia Simamia TV, pia na akaunti yangu ya YouTube channel. Pia hata Simamia TV nilikuwa naomba kitu kimoja, mkitaka kuja msitushikize, maana inafika muda mwingine tunajikuta ghafla papa, unaangalia tayari hapa ushafanya ushabambwa kama panya kwenye mtego. Sasa
Inabidi waje umwagilie moyo.
ni
Tuandalie sherehe umwagilie moyo.
maana hawa ukweli mnatusupport sana, mnajitahidi sana kutufuatilia, kutusaidia, na sisi pia tunapenda kazi yenu. Pia Simamia TV kweli ni TV nzuri, inapatikana mtandaoni, na imani matunda mazuri watu wataanza kuyaona muda si mrefu tu.
Kwa njia ya sauti na kwa njia ya TV. Uongo?
Hiyo tuiache kwanza. Lakini tunamaliza kipindi. Nikushukuru sana Bwana Robert pamoja
Kwani usitumalizie kwanza hiyo? Tumalizie kama itakuwa ni basi itakuwa ni fursa sisi kwetu na kuwafikishia watu wengine ujumbe huu.
hiyo tutaongea. Hiyo tuiache kwanza, tutaizungumza wakati mwingine kwa sababu Morogoro pia ni nyumbani, maana ni Tanzania, sisi wote ni Watanzania, na chombo hiki hakichagui mkoa wala wilaya.
Lakini tunaomba kabla hujamaliza, maana utakapokuwa mnafungua on air FM Simamia TV au Simamia TV online, basi mwe mnatuambia yani, tena kama ikiwezekana si tu wazinduzi au unasemaje waje nao?
Kwa hiyo tuombe uzima, tuombe uzima, tuombe uzima, yote
Ndiyo.
Yeah.
yanawezekana kwa sababu mnachotutabiria ni kitu kizuri na sisi tunapenda, kwa sababu yote katika yote tunachotafuta ni maendeleo. Asante sana Frederick pamoja na Robert.
Naam.
Lakini leo hujatumia ile yeye yeye.
Ya, sijawanyima. Ya, kwa majina naitwa Fredrick Jonas, mara nyingi wenyewe wanaita yeye, maana yake ni mimi.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema nini? Kidogo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee awe na uzima wa nini wa milele.
Kwa maana jinsi hii.
Waliomwamini Yohana wakati anakuja, waliomwamini Yesu wakati anakuja watauona ufalme wa nini wa milele, na waliuona. Asitumeona jamani wenyewe, kuna Mathayo, kuna na Marko, kuna kina Luka, kuna watu wengi sana wanamuona Mungu.
Ya.
Amina. Na sisi tunaamini tukitoka hapa dunia hii kila dunia nyingine huko tutamuona Mungu. Mungu awabariki. Basi Simamia TV.
Sekunde mbili. Sekunde mbili uimbe kawimbo kidogo.
Wimbo moja. Jamani msinione naimba mi, wapendwa msinione naimba mi. Yesu kanitendea, Yesu kanibadilisha, Yesu kanitendea, kanifanya kuwa mpya. Naringa ringa ringa, naringa kwa Bwana, nacheza cheza cheza, nacheza kwa Bwana. Amenikumbuka Mungu wangu, amenitendea Mungu wangu. Ndiyo maana napendeza, napendeza, napendeza. Ndiyo maana ninang'ara, ninang'ara kwa sababu ya Mungu.
Sifa za Yesu zivume, zivume, ametenda miujiza mingi. Ya. Acha niwaambie maajabu niliyoyasikia aliyowafanyia waliokuwepo harusini. Siku moja Bwana Yesu alialikwa kwenda harusini, akakuta watu wengi wamekaa wameishiwa divai. Ndipo Mariamu alipoambia wale watumishi waliokuwepo harusini. Ya, naitwa LB Jonas, usichoke kunifuatilia sana. Karibuni sana Simamia TV na Mungu awabariki.
Yeye LB.
Mtazamaji, naamini umeenjoy kabisa kipindi kizuri kutokea hapa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili manispaa ya Morogoro.
Yeah.
Wenyeji wanasema mji kasoro bahari.
Bahari.
Ulikuwa na mimi Anko Jina nyuma ya kamera kiwani mwa Afrika. Endelea kutazama Simamia TV na sisi tunasema 2023